Assalamu alaikum, hello everyone, welcome na karibuni tena Shuna's Kitchen. Na leo tutaangalia jinsi ya kupika ama kusaga keki kwa kutumia blender na kuoka. Kama huja subscribe kwenye channel yangu, please subscribe na uguse kengele itakayotokezea mbele ya neno subscribe. Tutahitaji siagi kikombe kimoja. Unaweza kutumia siagi yoyote ambayo unapenda, iwe ya kupima ama ya kopo, Blue Band ni sawa. Unga ngano vikombe 2, sukari kikombe kimoja, ama unaweza kupunguza kidogo kama upendi sukari nyingi. Mayai makubwa ama ya kiasi matatu, kama ni madogo sana tumia 4. Na nimetumia kikombe hichi hapa kupima vipimo vyangu vyote. Ni kikombe maalum cha kupimia. Kama huna au kama una kikombe cha rice cooker pia unaweza kupimia, ni sawa na hicho ambacho nilitumia mie. Vile vile utahitaji baking powder vijiko 2 vidogo, ama unaweza kutumia kimoja kikubwa. Iyayushe siagi yako kwa moto wa kiasi, isiwe ya moto sana, iyayuke kiasi kama mlivyoona. Chukua baking powder vijiko 2 na uchanganye na unga wa ngano na uweke pembeni. Na keki yetu ya leo hatutotumia mashine ya kusagia keki na badala yake tutatumia blender. Weka mayai kwenye blender yako na sukari, uanze kusaga kidogo kidogo kwa muda wa dakika 3 mpaka 4. Na kusaga kwako hakutachukua dakika zote kwa pamoja. Unaweza kusaga sekunde 30 na kuzima, ama dakika 1 na kuzima, kuipa blender yako upepo ama kuipa nafasi ya kupumzika. Na unaendelea kusaga mpaka dakika hizo zinamaliza au mpaka utakapoona mchanganyiko wako umekuwa mweupe. Hautakuwa mzito kama ukisagia mashine ya kusagia keki, lakini haitokuwa nyepesi kama maji, na vile vile utaonekana mweupe kama hivyo mnavyoona. Weka siagi yako uliyoyayusha ambayo imeshapoa vizuri. Hakikisha siagi yako si moto, otherwise itaenda kuivisha mayai. Saga tena kwa muda wa dakika 1 ama 2. Baada ya hapo, chukua bakuli lako la kufanyia kazi, uweke mchanganyiko wako. Weka arki unayopenda. Nimeweka hiyo arki ya vanilla na rose. Unaweza kuweka arki ambayo mwenyewe utapenda, si lazima hizo. Baada ya hapo, anza kuweka unga kidogo kidogo na uchanganye kupitia mchapo. Unaweza kuchanganya kupitia mwiko vile ambavyo mwenyewe unapenda. Hakikisha mchanganyiko wako umeuchanganya vizuri na hauna madonge kama mnavyoona. Na mchanganyiko wako kisha kuchanganya vizuri utaonekana kama hivi mnavyoona. Pakaza tray yako siagi ama sufuria. Unaweza kutumia tray kama hii hapa, unaweza kutumia tray yoyote ama sufuria yoyote. Mimi nakuwa napenda kutumia tray hii kwa sababu inanipa wepesi kwenye kuoka. Na uichome keki yako kwa mkaa ama oven moto 180 kwa dakika 30 mpaka 35. Vile vile muda wa kuchoma inategemea na nguvu ya oven lako au kama ulitumia makaa. Lakini unapochoma hakikisha kabla ya kutoa keki yako unaiangalia kwa kuichoma ujiti. Ujiti ukitoka mkavu keki yako imewiva. Kama ujiti ukitoka unyevu keki yako haijawiva. Itoe keki yako ikimaliza na uiwache ipoe vizuri. Baada ya hapo itoe kwenye tray yako na keki yetu imemaliza. Hii ni icing sugar nimechanganya na maji kidogo. Nitawekea juu kwa sababu ni ya watoto. Unaweza kuweka kitu chochote kama ni chocolate juu, na nitaweka sugar sprinkles ambazo pia si lazima. Unaweza kuweka kavu, unaweza kula kavu, na tutaikata ndani tuone iko vipi. Keki yetu ni laini na imechambuka vizuri.
Na ni nzuri pia kwa wale ambao hawapendi keki yenye mafuta ama inayoonyesha mafuta, kwa sababu keki ni kavu kama mnavyoona. Asanteni sana kwa kuangalia. Kama umependa hii video, please subscribe hapo chini na uguse kengele itakayotokezea mbele ya neno subscribe. Share link ya hii video na marafiki zako, like na comment. Asanteni sana.